Zako kwamba wewe hujali vyama, na hili limedhihirika kwa kweli, hujali vyama, umesaidia sana. Bahati mbaya hawakukupangia ratiba ya kufungua miradi, hela za kutoka kwako zimekuja nyingi. Amezungumza Mheshimiwa Maiga, tuna barabara nzuri katika kipindi chako ambacho umekuwa rais. Tumejenga barabara ya lami mradi wa World Bank kutoka Mlandege mpaka kwa mkuu wa wilaya karibu bilioni 3.5. Tuna stendi nzuri iko hapo chini Ipogolo karibu bilioni 3. Tuna maji. Kwa hiyo kuna vitu vimefanyika kwa kweli. Mheshimiwa Rais hupendelei, hela zinakuja, hata sisi ambao ni wa Chadema unaleta hela. Kwa hiyo wewe huwa hujali vyama, hilo nikupongeze sana.
Mheshimiwa Rais mwenyewe ulishuhudia watu walivyokuwa barabarani kuanzia njia panda ya Mwandiga mpaka unaingia Ikulu ndogo. Watu wa Kigoma wanataka maendeleo, na wewe unatuletea maendeleo, ndio maana wanakupenda. Mheshimiwa Rais, jambo moja tu kwamba mradi huu ni kweli umechelewa, lakini toka umeingia madarakani, wizara yako, Wizara ya Maji, waziri na watendaji wa wizara wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tuna rescue huu mradi. Na napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na watendaji wote wa wizara hii.
Karibu sana Mbeya. Mwaka jana kipindi kama hichi, mimi jamaa yako nilikuwa gerezani. Ukaja mpaka Iringa, tuna viredio kule gerezani tunasikilizaga mara moja moja kwa kuibia. Nikasikia huko Iringa, nikawa na wasiwasi kwamba utakuja Mbeya, nikasema nitamisi jamaa yangu. Lakini nilivyosema nikasikia tena umeondoka kwamba Mbeya utakuja baadaye, nikasema inshallah akija tena atanikuta, na leo umekuja umenikuta niko nje. Mungu ni mwema sana. Machinga na kuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa 100%. Maana wanasemaga tunapinga kila kitu. No, kuna vitu vingi sana Mheshimiwa Rais tunakuunga mkono. Vingi mno, lakini vile tunavyokuunga mkono hawataki kukuambia kwamba hivi wanakuunga mkono. Lakini kuna vitu vingi sana tunakuunga mkono Mheshimiwa Rais, na hii haiondoi uhalali mdogo. Haiondoi uhalali mdogo mdogo wa kutoa mawazo yetu pale ambapo tunaona kwamba tutoe mawazo. Na yote yanakuwa ni kwa unyenyekevu kabisa Mheshimiwa Rais.
Sisi kama vyama vya siasa katika mambo ambayo mazuri anayoyafanya rais katika masuala ya kupambana na rushwa, katika kuhakikisha kwamba matumizi ya serikali yanakuwa ni matumizi mazuri, na vile vile kulinda rasilimali za nchi, kutumia vizuri rasilimali zetu na madini yetu, dhahabu yetu iweze kutusaidia sisi kama Watanzania wote. Sasa pale mazuri yanapotekelezwa, tulikuwa tukizungumzia swala zima la elimu iweze kuwa elimu ambayo watoto wote wana haki ya kupata elimu, na sasa elimu ya msingi na ya sekondari ada zimefutwa. Ni mambo ambayo ni mema, tuendelee na juhudi za kuweza kuboresha elimu yetu. Lakini pia jambo moja ambalo tumekubaliana na tunalisisitiza kwamba hii ni nchi yetu sote na sisi sote tuna Tanzania moja, tuweke mbele uzalendo wa kujenga nchi yetu iwe nchi ya amani, nchi ambayo itaendeshwa kwa misingi ya utawala bora na ujenzi wa demokrasia katika hali halisi ya Tanzania. Kwa hiyo tumezungumza mambo haya na mimi nimefarijika kumsikia pia akisisitiza swala zima la uchaguzi kwamba utakuwa huru na wa haki na wa amani. Kwa hiyo natoa wito tu kwa Watanzania kwa ujumla na hasa kwa wanachama wangu wa CUF, wanachama wetu wa CUF, tuweze kujipanga kushiriki katika uchaguzi kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunashiriki katika uchaguzi wa mwaka 2020.
Tumezungumza na Mheshimiwa Rais mambo ya msingi kwa taifa letu. Tulikuwa tumeombwa tangu mwaka jana, mwaka juzi, Sisi ndani ya TCD, mimi ni mwenyekiti wao, vile vyama vilivyo na uwakilishi bungeni na wale vyama vingine wanaalikwa washiriki katika TCD. Na kwa kuwa Tanzania ni yetu sote, Tanzania tunashirikiana sote, Tanzania iliyo njema au lugha nyingine nasema mama Tanzania akipata upendo, basi Tanzania yote inaweza kupata manufaa kwenye kuzingatia nguzo tatu kwenye wimbo wetu wa taifa ya hekima, umoja na amani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika mazungumzo tuliyozungumza ametupokea vizuri na akatuhakikishia kwamba yeye yuko tayari tuzungumze. Vyama vya siasa ni Watanzania wote kwa pamoja, viongozi wa dini ni vyama vya ni taasisi ambazo ni sehemu ya Tanzania. Kwa hivyo tukiwa na meza mazungumzo, maridhiano ya kitaifa, Tanzania yetu itasonga mbele zaidi na itapata baraka zaidi na tutafika sehemu ambayo tunatakiwa kufika. Na mengine tumezungumza ya kitaifa, tumezungumza masuala ya elimu, tumezungumza masuala ya afya, tumezungumza Tanzania tunayotaka iwe ya namna gani, na tukakubaliana kimsingi kwamba pale popote ambako panatokea jambo ambalo sio jema kwa taifa letu, basi tutumie hekima, umoja na amani, ili mahali penye umoja maendeleo endelevu yanapatikana kwa maslahi mapana ya mama Tanzania. Lakini jingine tumezungumzia kuhusu swala la mimi mbunge wa jimbo la Vunjo, nimemkaribisha huko, lakini amesema pamoja na kazi nyingine tunazofanya kule Vunjo, basi anaziunga mkono na ataona lililo jema zaidi katika kuhakikisha kwamba Vunjo inakuwa ni sehemu salama na nzuri ya kuishi, na sisi tunajenga barabara huko na mambo mengine yeye anayaunga mkono kwa maslahi endelevu ya wote kwa pamoja. Ni kweli katika jamii yoyote ile kuna mambo ambayo ni chanya na mambo mengine ambayo ni hasi, lakini dunia leo tuko kwenye malengo endelevu ambayo yako 17. Kwa hivyo sisi Tanzania tunapimwa kwenye misingi ya yale malengo 17 endelevu ya dunia leo. Na lengo la kwanza ni swala la umaskini. Sasa tutajipima katika dunia leo miaka 12 ijayo ifikapo 2030 kwenye umaskini wetu sisi wa Tanzania tuko kwenye hali gani? Kwa sababu Tanzania sio kisiwa, ni tuko kwenye dunia hii. Tukienda kwa mfano suala la elimu ambalo ni lengo la 4, elimu bora sawa shirikishi kwa wote. Na hili tumelizungumza pia, ni namna gani ya kuhakikisha inclusiveness, yani katika elimu hii wadau mbalimbali wanashiriki kwa maslahi mapana. Kwa hivyo serikali hii ya awamu ya 5 inajitahidi kufanya yale ambayo yako kwenye malengo hayo, na pale ambako huwezi ukawa 100% perfect, labda niseme kwa lugha hiyo, pale ambako panakuwa ni hasi kidogo, basi wanatafuta namna gani ya kupaongezea ili paweze pakawa ni chanya. Lakini lengo kubwa ili taifa liweze likawa, tunaangalia kwa mfano wenzetu wa Europe, wako nchi karibu 28 sasa hivi, wanazungumzia rasilimali iliyo kubwa kuliko rasilimali zote duniani leo ni rasilimali watu. Na watu wanapokuwa na umoja, wanavyokuwa kwa pamoja, maendeleo yanapatikana. Ukichukua nchi kama Uholanzi, ni kanchi kadogo kale, lakini wamewekeza kwenye akili za binadamu, ina kilomita za mraba 36,000, lakini wako zaidi ya milioni 17, lakini ni kati ya nchi ambazo zina maendeleo makubwa sana kwa ajili ya kuwekeza kwenye akili ya mwanadamu, kuwekeza kwenye utashi wa binadamu. Lakini pia tumezungumza Watanzania kujitambua, Watanzania kuwa kwenye hali ambayo ni bora zaidi. Kwa hivyo unakuta serikali ya awamu ya 5 kuna yale ambayo ni chanya mazuri wanayoyafanya ambayo yanaungwa mkono, lakini kuna mengine, kwa mfano swala la vyama kushiriki. Tumekuja hapa, mimi ni mpinzani, ni NCCR, lakini mpinzani kwa misingi ipi? Ya kuleta tu changamoto ambazo ni chanya ya unajua dunia leo, labda niseme tu kwamba dunia leo zaidi ya 90% ya migogoro inayotokea, ugomvi unaotokea ni self pride, watu kujisikia, watu kusema wanacho, yani kusema kuto kuzingatia yale maadili na misingi ambayo ni endelevu ya kukuza utu wa binadamu. Ni 10% tu unakuta ni tofauti za kifikra kwenye majanga. Kwa hivyo sisi Watanzania tunatakiwa tuwe proactive, yani tuangalie, tuwekeze zaidi kwenye namna gani ya kuiangalia Tanzania ya kesho iliyo bora zaidi kuliko kuangalia ya huku nyuma. Kwa hivyo tukiacha ya huku nyuma tunasema awamu hii wamefikia hapa, awamu hii nyingine wamefikia hapa, lakini watu wakileta fikra zao kwa pamoja, mawazo yao kwa pamoja, tukashindana kwa fikra ambazo ni chanya, Tanzania ni yetu sote, ni ya Tanzania ikiharibika wote tunaharibikiwa. Hakuna kusema labda tunaingia kwenye misingi ya kiitikadi au misingi ya kidini. Tuhakikishe kwamba walioasisi wimbo wetu wa taifa kwenye hekima, umoja.